Nipo katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Nahitaji kufahamu kutoka kwa askari wa usalama barabarani ni changamoto gani hasa ambazo wanakumbana nazo hususan pale wanapokutana na gari la serikali.
Dereva anaendesha gari la serikali kwanza hataki aguswe, hataki kupigwa mkono, na saa zote wao wako na haraka, na hata kama utamwadhibu kwa 30 hapa, akitoka akifika kule mbele hasira alizokuwa nazo anamalizia au mbele, anamalizia huko mbele anakokwenda. Mimi gari ya serikali kwa nini ananiandikia fine? Kwa nini wenyewe kwa wenyewe wafanyakazi wa serikali hatuheshimiani wala hatujaliani?
Wakati askari wa usalama barabarani akibainisha changamoto wanazokumbana nazo, wananchi wanawatupia lawama askari hao kwa kushindwa kuwachukulia hatua kali madereva wa serikali, huku dereva akisema kuajiriwa bila kuangalia uzoefu ndio chanzo.
Sasa trafiki wetu hawa ukishafika usiku hawazingatii sana,
lakini hawatolei sana macho, wanatolea macho kwa mfano daladala, bajaji labda au gari ya mtu binafsi, umeona? Hata gari za serikali huwa sometimes zinafanya makosa.
Kwa dereva sio gurudoza, yani anatakiwa kwamba apate muda wa kurelax.
Mia kubwa vijana wadogo ambao wanaingia kazini, akishafika kukabidhiwa gari naye anataka aonyeshe mbwembwe, wamjue yeye ni dereva mzuri, au wakati mwingine maelekezo ya bosi anamwambia bwana, tuna haraka na kwenda, wakati ajui uwezo wake wa uendeshaji na hajawahi kusafiri nayo.
Pamoja na hayo yote, jeshi la polisi limesema limechoka na ajali hizo zinazosababishwa na uzembe na kutotii sheria za barabarani, na wamebuni mkakati madhubuti wanaoamini utakuwa mwarobaini wa kutokomeza hayo yote.
Kikosi cha usalama barabarani kimeazimia kufanya mabadiliko makubwa ya sheria ya usalama barabarani, ikiwepo kuweka speed limit ya magari haya ya serikali na magari madogo, lakini sambamba na hilo kuendeleza operations za usiku na mchana. Na ukiwakamata madereva wa serikali wana overtake vibaya, wana overspeed, adhabu yao sasa sio kuwapiga fine tena, ni kumkamata, kumweka lock up na kumpeleka mahakamani.
Takwimu zinaonyesha ajali 11 zilizohusisha magari ya serikali zimetokea katika kipindi cha mwezi Januari 2018 hadi mwezi Februari mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 38 na majeruhi 51. Florence Mavindi, TBC.